Baba, nenda kijiweni, unapata buku, unaonga 700, unakula 300. Waita.
Kwa jina unaitwa nani bana?
Bwana anaitwa Brown Isaya, kiongozi wa Wamwiduka Band.
Unaonga kidogo, sijui unakula kidogo. Pengine wengi wanapenda kujua hasa huu wimbo ulikusudia nini hasa?
Wimbo ni kwa ajili ya kuelimisha jamii, kama unavyoona naelezea ni vitu vipo. Ni wanaume wote wanaonga, lakini mpaka sasa hivi dunia imebadilika, mpaka wanawake sasa hivi wanaonga. Kwa hiyo sasa tumejaribu kutoa ujumbe wa unaonga pakubwa unakula padogo, ni kwamba watu hata wakionga wakumbuke familia, usionge kupita kiasi.
Hebu ope kapela kidogo.
Ale nenda Kilingeni baba we, nenda kijiweni, nenda Kilingeni baba, nenda kijiweni, unapata 1000 wewe unakula 700. Unaonga pakubwa.
Na
Okay, mimi naitwa Amos Bolingo, msanii wa ngoma za asili. Hii ni nyanga. Ni nyanga tunatumia kwenye vyombo vya asili.
kwa nini umeamua kuchagua chombo hiki usipige gitaa na vitu kama hivi?
Na gitaa natumia pia. Kwa sababu tupo mazoezini, mwenzangu nashika ile, mimi nashika ile, sababu tupo mazoezini na vyombo vyote natumia.
Tunaposema mziki wa asili, binafsi unaonaje? Kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaimba singeli, bongo flava na vitu kama hivi. Nyie mmeamua kujiwekeza katika aina hii ya mziki.
Sababu muziki wa asili huu ni utamaduni wa nyumbani. Kwa hiyo huwezi ukaiga ambapo wewe huwezi ukaenda kuiga, unakuwa ni utofauti sana. Kwa hiyo sisi tunadumisha utamaduni wetu uendelee kusonga mbele.
Aha.
Nafuata wazazi wetu ambapo walitokea, wao wanafariki bahati mbaya, lakini sisi watoto tunaendelesha kudumisha mila na desturi.
Unaweza ukanipa mistari kidogo na ukipiga zonya kidogo tuone. Ubariki.
Nenda Kilingeni baba, nenda kijiweni, nenda Kilingeni baba, nenda kijiweni. Ninapata 1000, nahonga 700, nakula 300, nahonga pakubwa mimi mwe nakula padogo. Ni watoto wangu nyumbani viazi vitamu, ulile mbatata watu, ulile mbatata.